Yes.
Hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo muda huu majira haya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inafanya mazoezi yake ya mwisho, maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco ambao utachezwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa dhidi ya timu ya taifa ya
Hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo timu ya taifa ya Tanzania muda huu inafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa mchezo wa mwisho hatua ya makundi kwa ajili ya kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Guinea. Na tayari timu ya taifa ya Guinea imekwisha kufanya mazoezi yake ya mwisho katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, na hawa ni wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi yao ya mwisho kama unavyoona hapo mtazamaji, wachezaji hao wakijiburudisha kidogo hapo kabla ya kuanza program zile maalum ambazo watafanya na walimu wa timu hii ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo unaona kila mmoja akijinyoosha kwa namna yake, lakini pia urejeo wa wachezaji baadhi akiwemo Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Idi Salum Nado pamoja na wachezaji wengine ikiwepo pia na hata wachezaji wawili ambao ni wa under 20 ambao wamejumuishwa katika kikosi hichi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania inajiandaa kwa ajili ya mchezo wake wa kufuzu AFCON. Nakumbuka 2027 AFCON itafanyikia hapa nchini Tanzania ikiwa ni mataifa matatu ambayo yatahosti au yataratibu michuano hiyo ya AFCON, Tanzania ikiwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo 2027 tayari Taifa Stars imefuzu moja kwa moja katika michuano hii ya AFCON. Namna gani ambavyo timu hii ya taifa itaendelea kujiimarisha na kuendelea kujifunza zaidi na kutengeneza kikosi kilichokuwa imara ni kuhakikisha kwamba kwenye mchezo wa kesho basi kinafuzu kwenda katika michuano hii ya AFCON 2025 pale nchini Morocco ili kwenda kujifunza zaidi na kuendelea kujiweka imara zaidi kwa ajili ya michuano ijayo ya 2027. Kama unavyomwona Kiwelu hapa naye akiwa anafanya mazoezi na wachezaji jana. Ni mchezaji mwandamizi wa timu hii ya taifa ya Tanzania. Amecheza, ametumika kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa muda mrefu mpaka alipotangaza kustaafu kwake. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wakipashapasha misuli hapo kabla sasa ya kuanza zile programu zao maalum. Hivyo kwako wewe Mtanzania ambaye yamkini utakuwa nyumbani uko nje ya mipaka ya Tanzania ama uko nje ya jiji la Dar es Salaam, basi ni vyema kuweka dua zako kwa timu ya taifa ya Tanzania ili siku ya kesho basi wakaweze kuinuka na ushindi, na kama alivyosema kocha mkuu, kaimu kocha mkuu wa timu hii ya taifa ya Tanzania Hemedi Suleiman Moloko pamoja na Aishi Salum Manula kwenye mkutano na waandishi wa habari siku ya kesho kwenye mchezo, basi moja kwa moja wanautumia kama mchezo wa faraja kwa Watanzania wengi ambao wamepoteza ndugu zao, lakini pia wengi ambao wamejeruhiwa na janga ambalo limetokea katika maeneo ya Kariakoo kwa kuporomoka kwa jengo ambalo limeathiri maelfu na mamia ya Watanzania, na ikiwa taifa liko kwenye huzuni, basi wanaotumia mchezo huo kwa ajili ya kuweza kuwafuta machozi wa Tanzania. Hivyo kama shabiki, kama Mtanzania, basi ni kuungana na Tanzania, kuungana na Taifa Stars kwa ajili ya kuweza kuwafuta jasho, kuwafuta machozi wengi ambao wako katika machungu, majonzi mazito ya kuondokewa na wapendwa wao, lakini wengine wakiwa wanauguza majeraha yao na kuuguza ndugu zao. Hivyo kama uko ndani ya jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani, unaweza ukaungana na Taifa Stars kwenye mchezo huu kwa kusogea katika dimba la Benjamin William Mkapa ili kutoa faraja kwa pamoja na faraja hii hakika kila mmoja kama Mtanzania atajivunia pale endapo Tanzania itafuzu katika michuano hii ya AFCON. Endelea kubaki na Rimoy TV kwa update mbalimbali. Hapa ndani ya Benjamin William Mkapa tutakupa update za kile ambacho kinaendelea mpaka Taifa Stars itakapomaliza programu hii ambayo ni ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho, lakini pia kupata habari na matukio mbalimbali. Langu jina ni Ludovica Gastori VICA 7 Vika 7, lakini pia nyuma ya kamera ni Maenda JR.
Unataka nikeke?
Yangu kanipa sema amekuibia hela.
Sasa basi tusogee karibu unipigie nipe mwanangu.
Piga simu. Let's begin.
Hello mtazamaji wa Rimoy TV, na hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo kwa muda huu timu ya taifa ya Tanzania inafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo ambao ni wa kufuzu AFCON, ikiwa ni mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 jioni ikiwa ni dhidi ya timu ya taifa ya Guinea, na tayari alama timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Guinea zinalingana. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji alama kwa ajili ya kufuzu katika michuano ya AFCON ambayo itafanyika pale nchini Morocco. Hivyo nikukaribishe Rimoy TV kwa ajili ya kupata update na matukio mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia hata siku ya kesho ya kile ambacho kitajiri mahali hapa, basi moja kwa moja kupitia Rimoy TV pamoja na Rimoy Digital utakipata moja kwa moja tukiwa tumekuletea. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, mimi kazi yangu ni kufanya wewe uweze kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo, basi usikae mbali na Rimoy TV. Langu jina ni Rebecca Gaston, nyuma ya kamera ni Mainda Jayao.
Hiyo na pause hapa hapo sawa.